Na wenyewe wanapatikana Mbeya.
Mbeya pia.
Ndio, hawa ni Wasafwa.
Eh?
Yeah.
Tuna jamii inajenga nyumba yake, lakini napojenga tunafanya tamasha, matamasha kama nilivyosema. Tulikuwa na tamasha la utamaduni wa Mtanzania ambalo jamii fulani linakuja kufanya tamasha hilo. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa na tamasha la jamii hii ya Wasafwa. Kwa hiyo wametoka kujenga nyumba yao sio muda mrefu. Kama unachokiona pia, hii ni kaya ya jamii ya Wasafwa, inakamilishwa na nyumba tatu kama zinavyoonekana hapa.
Wasafwa.
Jamii hii wakioana na baba na mama wakioana, wanaanza kuishi kwenye ile nyumba kubwa unayoiona pale.
Pale.
Wakipata mtoto, baba anajenga nyumba yake ya pembeni.
Anatoka pale.
Anatoka pale, anamwacha mama.
Okay.
Mama hatakiwi kukutana na baba kwa miaka 3 baada ya kupata mtoto.
Hii ngumu Wasafwa.
Eh?
Hii Wabantu ni ngumu.
Wasafwa.
Ya miaka
Bana.
Kwa hiyo anajengewa nyumba yake nyingine anapewa atakaa na mtoto.
3. Baba atajenga nyumba yake pembeni, atasogea, mama atabaki na mtoto miaka 3.
Kwa miaka 3. Kwa wakati huo baba anaoa mwanamke mwingine ama inakuwaje?
Haiwekwi officially kwamba ataoa,
Ila
Lakini kuna namna
lakini
ovyo.
ambavyo tunawaelewa ndugu zetu
yeah.
Kuna
Wasafwa bana.
Yes, tunaelewa
Bado tumeifahamu hii breaking news kwamba kumbe Msafwa anapokuwa na mke wake wakaoana, baada ya kumpatia mke wake ujauzito akajifungua, hawatakiwi kuonana kwa miaka 3.
yeah. Kajifungua.
Kwa hiyo anajenga nyumba pembeni nyingine.
Sio
Kukutana kwa miaka 3.
kukutana, ndio.
Kwa inabidi kuonana ndo kukutana kimi.
kuonana, kukutana.
Hii bana Wasafwa mmetisha sana.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo baada hapo anahamia hapa. Baada ya hapo inakuwaje?
Baadaye anahamia hapa, baada ya miaka 3 watakutana tena, wataongeza mtoto mwingine. Lakini sasa katika nyumba ya mama na watoto, sasa ile nyumba inabaki kwa mama na watoto, lakini watakapozaliwa watoto wa kiume wakiwa wakubwa sasa, na wenyewe watakuwa na nyumba yao.
Okay.
Hii ya tatu unayoona ni ya watoto wa kiume.
Ni watoto.
Yeah. Na katika nyumba ile kubwa shughuli zote zinafanyika pale chini. Wasafwa utofauti wao pia wamekuwa na wanalala gorofani, tuseme wanalala juu.
Ah, kwa kuna ghorofa humo ndani.
Wana yani kitanda kinajengwa juu.
Double decker.
Yani kama yeah.
Wasafwa ndugu zetu.
Piga hodi,
Lakini
Hodi hodi jamani wakuu, tumeingia.
piga hodi. Hodi, hodi, hodi.
Ndugu zenu Wabantu.
yeah.
Na.
Sasa ni tumesema kwamba ni gorofa sijui, lakini watu wanakuja kuchukulia kwamba okay ni gorofa kwa sababu yeah, kazi zote zinafanyika hapa chini.
Ni ghorofa ya kweli. Kwa sababu ya juu.
Watapika hapa, watasaga, activities zote zinafanyika hapa chini, lakini wakati wa kulala hawa wanapanda juu. Mama na watoto wake watapanda juu kwa kutumia ngazi hapo. Wakifika juu, ile ngazi wanaivuta wanaipandisha juu.
Juu mtu asiye akaja hata kwa bahati mbaya baba kidogo.
Kwa hiyo yeah, akija adui akifanyaje, akiangalia hapa hakuti mtu.
Hata baba pia akitaka kupanda anashindwa.
Baba sasa hapandi. Kwa jamii nyingi hujue kipindi cha nyuma watoto walikuwa hawajui kama baba na mama wanafanya nini kama wanakutana.
Ya kweli. Ya ni kweli.
Na mama akitaka kukutana na baba ataandaa chakula, atampelekea kwenye nyumba yake, wanamaliza mambo huko. Kwa hiyo haikuwa wazi.
Kwa kumbe hata ile miaka 3 ya Wasafwa ile kuna namna ambavyo hawezi kufikia.
Sikia hapa Raul.
Yeah.
Kwa juu kule analala mama na watoto, chini hapa ni shughuli, baba wakati huo yuko
Mama na watoto. Shughuli hapa zinafanyika.
Kwa mapishi kila kitu.
nje kule akisubiri miaka 3 ipite.
Yeah, mapishi kila kitu kinafanyika hapa chini, mkeka.
Na naona kuna hii ni mkeka
Subaraheli hiyo bwana.
Yeah.
ambao tutakuwa wanatumia
Inalazwa hapo.
Chungu pale, sehemu ya kupikia.
kukaa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Katika kijiji cha makumbusho huwa nyumba hizi tunahifadhi kwa njia ya asili vile vile. Kwa hata siku ya kawaida ukifika utakuta tumewasha moto. Hizi ni njia za asili za uhifadhi. Kwa sababu ukiwasha moto hapa adui mdudu hawezi kukaa ndani, wadudu watakimbia. Na kuna namna ya kufukiza moto. Tutawasha moto, tunaweka wakati mwingine majani mabichi kuweza kutoa moshi ule mkali ili wadudu waweze kukimbia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.